Karibu kwa taarifa zetu. Sasa ni wazi kuwa uchaguzi utaendelea hapo kesho kama alivyotangaza mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Lofty Matambo alikuweko katika ukumbi wa Bomas na atakuwa anatueleza kuhusiana na hakikisho ya Chebukati kuwa usalama utaimarishwa. Kwingineko, kesi iliyokuwa imewasilishwa na wanaharakati watatu katika mahakama ya juu kupinga kura za urais hapo kesho ilitibuka mapema leo, na ingawa jaji mkuu alikuwa ameiratibu kesi hiyo kuwa ya dharura, ukosefu wa idadi ya kutosha ya majaji wa mahakama ya juu ilisababisha kesi hiyo kutoendelea. Jaji mkuu David Maraga na Jaji Isaac Lenaola ndio majaji pekee waliokuwepo kuisikiza kesi hiyo.
Ya pekee miongoni mwa kesi zingine zaidi ya 10 zilizokuwa mahakamani kuhusu marudio ya kura za urais iliyoonekana kuwa na uzito wa kutishia kuendelea kwa uchaguzi huo wa Oktoba 26. Lakini kukosekana kwa majaji watano wa mahakama ya juu na kupatikana kwa majaji wawili pekee kukawa kikwazo kwa ufanisi wa kesi hiyo.
I think the lack of quorum on the part of the Supreme Court is not by coincidence or is not by accident. The gazettement of the 25th of October as a public holiday was part of the design to make sure that these proceedings would not take place.
Kesi yote katika mahakama ya juu inastahili kusikizwa na angaa majaji watano, lakini kutokuwepo kwa idadi ya kutosha ya majaji kulimlazimisha Jaji Mkuu David Maraga kuahirisha kusikizwa kwa kesi hiyo iliyokuwa imeratibiwa kwa ya dharura. Mawakili wa NASA wakiongozwa na James Orengo pamoja na mawakili wa kundi la wanaharakati watatu waliokuwa wamewasilisha kesi hiyo mahakamani walielezea kutoridhika kwao.
It is really a sad day for Kenya, but if the commission there goes on with the election tomorrow, purported election tomorrow, it will be an illegality ab initio.
Baada ya mahakama ya juu kukosa kuisikiza kesi iliyolenga kuharamisha uchaguzi wa Oktoba 26 kwa sababu ya kutokuwepo majaji wa kutosha, sasa ni matumaini ya wana Jubilee kwamba uchaguzi huo unaotarajiwa hapo kesho itakuwa sawa na kumkabidhi Rais Uhuru Kenyatta zawadi ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Watu watokeleze mapema mapema na turudishe Uhuru Muigai Kenyatta.
Mamia ya wafuasi wa Jubilee walijitosa barabarani kusherehekea uamuzi huo ambao kwa mujibu wao ni ishara kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wataendelea kuwa uongozini kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na baada ya kesi hiyo kutibuka kwa msingi ya kutokuwepo majaji wa kutosha, huenda maswali yakaibuliwa kuhusu kanuni za utendakazi wa majaji wa mahakama ya juu. Katika taarifa yake, Jaji Mkuu David Maraga aliifahamisha mahakama kwamba majaji Smokin Wanjala na Jackton Ojwang hawangeweza kufika mahakamani. Naye Jaji Mohamed Ibrahim akasemekana kuwa nje ya nchi kwa matibabu. Naibu wa Jaji Mkuu Philomena Mwilu alisemekana kushindwa kuhudhuria kikao hicho kufuatia uvamizi dhidi ya mlinzi wake siku ya Jumanne. Na baada ya mahakama ya juu kutangulia kuitaja kesi hiyo kwa ya dharura na kisha kuishia kuitibua kwa kigezo cha ukosefu wa majaji, ni vipi walalamishi watapata haki yao? Shadrack Miti, KTN News.
Moja kwa moja sasa nakupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Ontomwa yupo. Ontomwa, tueleze jinsi harakati za kusambaza vifaa vya kura inavyoendelea katika kaunti hiyo.
Shukran sana Mashirima, na ni kweli hapa Mombasa hali imekuwa tulivu siku nzima, hatujashuhudia chochote licha ya kuwa hapo mbeleni tulikuweko na viongozi wa NASA wakiongozwa na gavana ama naibu wa gavana hapa Mombasa Daktari William Kingi, vile vile na wabunge wengine hapa katika eneo la Mombasa ambao walikuwa wakiwarai wafuasi wao kuwa wasiweze kujihusisha na zoezi la uchaguzi hapo kesho. Ni swala ambalo waliweza kuliibua katika majengo ya bunge hapa Mombasa, wakiwaomba wafuasi wao waweze kuondoka, wasiweze kujihusisha na uchaguzi huu, uchaguzi ambao kwa mara nyingi wametaja kuwa si uchaguzi ambao utakuwa ni wa demokrasia. Lakini mbeleni Mashirima, vile vile kulikuweko na sauti ya Nelson Marwa ambaye anasimamia masuala ya usalama hapa eneo la ama ukanda wa Pwani. Alikuwa akizungumzia mapana na marefu yale matayarisho ambayo wameweza kuyaweka kuhusiana na uchaguzi huu, akisema kuwa kaunti zote sita za Mombasa zitakuwa zikifanya ama kaunti zote sita katika Eneo hili zima la pwani zitakuwa zikijihusisha katika uchaguzi, akisema hususan usalama umeweza kuimarishwa katika kaunti ya Lamu, kaunti ambayo imekuwa ikikumbana au ikikumbwa na changamoto chungu nzima kuhusiana na usalama. Kwa hivyo kwa mujibu wa serikali na upande wa Jubilee ni kuwa uchaguzi utafanyika, lakini ukizungumza na wakazi wa hapa Mombasa, kuna hisia tofauti kuhusiana na uchaguzi huu. Kuna wale ambao wanasema kuwa ni kweli watajihusisha katika uchaguzi wa kesho, wataenda kupiga kura, lakini kuna wale ambao ni wafuasi sugu wa NASA wamesimama kidete kusema kuwa uchaguzi huu si wa halali na hawataweza kuamka kesho ili kuweza kwenda kujihusisha na uchaguzi huu. Kwa hivyo ndilo swala moto hapa Mombasa, ama ndio swala ambalo linazidi kuzua tumbo joto. Kwa hivyo mapana na marefu ni kuweza kuangazia hapo kesho ikiwa wakazi wa hapa wataweza kujitokeza kwa uchaguzi huu. Kumekuweko na hali ya usalama ambao tumekuwa tukishuhudia maafisa wa usalama wakishika doria hususan hapa katikati ya mji wa Mombasa. Tumekuweko katika eneo la Chuda Day School ambapo ndicho kituo maalum cha eneo bunge la Mvita ambako tuliweza kuona maafisa wa IEBC wakiweza kujishughulisha katika kuandaandaa matayarisho ya kesho. Kwa hivyo kwa sasa kwa njia moja tunaweza kuona upande wa IEBC ukisema kuwa wamejiandaa na wako tayari kufanya uchaguzi wa kesho, lakini katika hali ya wafuasi wa NASA hali si hiyo. Wanasema kuwa hawataingia katika vituo vya kupiga kura hapo kesho. Mashirima.
Na asante sana Francis Ontomwa hapo kutoka kaunti ya